Shalom ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu. Leo tutaangalia mada inayosema Yesu Kristo sio Isa ibn Mariam. Watu wengi wameaminishwa ya kwamba Yesu na Isa ni mtu mmoja, lakini ukweli ni kwamba Yesu na Isa sio mtu mmoja. Hebu tupate ushahidi hapa. Jibu sahihi la kihistoria na la wataalamu wa kutafsiri linatupa ukweli halisi wa jina la Yesu na kwa nini alipewa jina hilo katika sherehe ya kumtaja. Soma Luka 2:21, jina ambalo aliitwa na mama yake, baba yake wa kambo, ndugu zake na jamaa wengine na majirani zake, marafiki zake na wanafunzi wake wakati wa maisha yake duniani. Jina la Yesu ni jina la Kiyahudi, maana yake ni kweli. Tafsiri ya jina la Yesu kwa Kiebrania ni Yehoshua, katika Kiingereza linaitwa Jesus. Jina la Yesu alikuchaguliwa kwa kiholela na wazazi wake, lakini yeye alilipata jina lake moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Soma Mathayo 1:21 na Luka 1:31. Pia katika utamaduni wa Kiarabu, jina la Yesu ni Yasu na sio Isa kama ilivyoandikwa kwenye Korani ya Kiislamu. Na hata leo jina la Yasu linatumiwa na zaidi ya asilimia 99 ya Wakristo wote wa Kiarabu. Tembelea katika kanisa lolote la Kiarabu. Hakuna kanisa la Kiarabu wanaloomba kwa jina la Isa, ila huomba kwa jina la Yasu. Ina maana kwenye Biblia za Kiarabu Yesu anatambulika kama Yasu na sio Isa. Pia tazama hata televisheni za dini katika nchi ya Uarabuni, dini ya Kikristo, utaona jina la Yasu. Hiyo ni kifupi ili upate mwanga namna gani Yesu anavyotambulika huko kwa Wakristo wa Kiarabu. Lakini pia tofauti zipo nyingi. Mfano, katika Biblia Yesu alikufa msalabani na akafufuka, lakini katika Korani Isa hakufa ila alifufuliwa. Lakini pia katika Korani sehemu aliyozaliwa Isa haijulikani mpaka leo, lakini Yesu alizaliwa Bethlehem kwa mujibu wa Biblia. Na baadhi ya Waislamu husema ya kwamba sio swala la umuhimu sana kujua Isa alizaliwa wapi, lakini kwa nini Korani haikurekodi sehemu alikozaliwa Isa? Hii ni tofauti na kwa Wakristo. Miaka 500 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, nabii mmoja aitwaye Mika alitabiri kwamba Yesu angezaliwa Bethlehem. Soma Mika sura ya 5 mstari wa 2. Wayahudi kujua sehemu ambako angezaliwa Masia ilikuwa ni kitu muhimu sana. Hapa utaona kwamba si muhimu kujua Isa alizaliwa wapi, lakini katika Biblia ni muhimu kujua wapi Yesu alizaliwa. Yesu alisema katika Biblia, maneno yangu hayatopita kamwe. Soma kitabu cha Marko 13:31. Lakini kwa mujibu wa Uislamu, maneno ya Isa katika Injili yalishapotea na yakaharibika na hayapo tena. Na ni kweli tunashuhudia maneno ya Yesu yapo mpaka leo. Tuna Biblia ambayo ndani yake kuna Injili, na Injili hizi zinaelezea maisha ya Yesu kiundani zaidi. Lakini pia hata mitume wa Yesu wanafahamika, lakini masahaba wa Isa hawajulikani majina yao hata mmoja. Yaani hakuna jina lao wala maandishi yao wala sauti zao. Isa amepotea, lakini Yesu yu hai na yupo mpaka sasa tunamjua. Wengine hudhani ya kwamba Yesu na Isa ni mtu mmoja kwa sababu wote mama zao walikuwa wanaitwa akina Mariamu. Lakini cha ajabu, mama yake Isa Mariamu yule, kaka yake alikuwa ni Harun. Soma Korani 19:28. Lakini tukumbuke ya kwamba Harun anayezungumziwa alikuwa ndugu yake Nabii Musa ambaye alikuwa zaidi ya miaka 1000 iliyopita kabla ya Yesu kuzaliwa. Hapa ni utata. Harun alikuwepo na Musa miaka mingi iliyopita Kabla hata ya Yesu na mama yake hawajazaliwa. Anawezaje kuwa kaka wa mama yake Yesu? Harun alikuwa ndio ndugu yake Musa. Soma kitabu cha Kutoka 4:14. Jambo lingine ni kwamba ukichukua jina Isa ukilitafsiri kwa Kiebrania ni sawasawa na kusema Esau. Ndio maana mwanazuoni mkubwa wa Kiislamu aitwaye Ahmed Deedat aliwahi kunukuliwa akisema, kweli Yesu sio Isa. Jesus is not Isa. Kumbe Isa ni picha bandia au ni mtu feki aliyoingizwa kwenye Qur'an ili watu waamini ya kwamba Isa na Yesu ni mtu mmoja. Ujanja huu wa shetani lengo lake awachanganye watu. Watu hawa waseme Isa alisema hivi na hawa waseme Yesu alisema hivi, na mwisho wa siku watu wapate mkanganyiko, wampinge Bwana Yesu. Kama tunavyojua, kazi ya shetani ni kuhakikisha watu wanamkataa Bwana Yesu ili watu wapotee milele. Biblia imeeleza wazi ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, lakini Isa wa Qur'an yeye sio mwana wa Mungu. Ukisoma Qur'ani 19:35, Allah anasema hana mwana. Lakini pia Qur'ani hivyo hivyo inasema wale wanaosema ya kwamba Mungu ana mwana, hao watu ni sawasawa na watu waliolaaniwa, wamepotea. Soma Qur'ani 9:30. Lakini tofauti nyingine ni kwamba katika Qur'an, Isa wa kwenye Qur'an aliumbwa kwa udongo kama vile alivyoumbwa Adamu. Soma Qur'ani 3:59 mpaka 60. Lakini Yesu katika Biblia yeye hakuumbwa. Yeye ni Mungu katika mwili, anaitwa Alfa na Omega. Yeye alikuweko, atakuwako na yuko siku zote, milele na milele. Soma kitabu cha Ufunuo 21:6 au Injili ya Yohana 1:1 na kuendelea. Kuna tofauti nyingi nyingi nyingi, lakini tujue ya kwamba Isa sio Yesu. Mfano, hata mafundisho ya Korani yanayomtambua Isa ni tofauti na mafundisho ya Biblia anayoitambua Yesu. Mfano, tukiangalia swala la kuoa au kuolewa mbinguni, Yesu kwenye Biblia aliwaambia wanafunzi wake, mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Soma Luka 20:34 mpaka 35. Mafundisho ya Korani na hadithi za Kiislamu zinaonyesha ya kwamba mbinguni ulevi ni ruksa pamoja na wanawake ni ruksa. Hebu tusikilize hizi clip chache ambazo kuna viongozi fulani wa Kiislamu walikuwa wakisemea maisha ya mbinguni.
Peponi kuzuri tu. Halafu mizigo, unaletewa mizigo wewe 40 ndo maskini. Mizigo. Wanawake wazuri wazuri 40. Yaani wewe ndo mingine mipombe hapa haina ladha, lakini peponi wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin, kutakuwa na mito ya pombe tamu kwa wenye kunywa. Mwenyezi Mungu akatunywishe pombe tamu inshallah katika Jannatul Firdaus, karibu na Bwana Mtume Muhammad.
Mafundisho hayo ni tofauti kabisa na mafundisho wa Yesu wa kwenye Biblia. Kwa Yesu ulevi ni dhambi, uzinzi ni dhambi, ndoa ni moja. Ili ufike kwake lazima ubatizwe, uokoke, uongozwe sala ya toba na uishi maisha yale aliyoyaamuru kupitia maandiko yake matakatifu. Leo tulikuwa tunaangalia utofauti wa Isa na Yesu, ikiwa ni sehemu ya kwanza ya somo letu. Nafikiri kipindi kijacho, Mungu wa mbingu na nchi akitujalia uzima, basi tutaweka mafundisho ya sehemu ya pili ambayo ndio itakuwa sehemu ya mwisho ya utofauti Wa Isa na Yesu. Kifupi ni kwamba mwamini Yesu wa Biblia. Yesu alisema, "Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kupitia mimi. Ni mimi mtumwa wa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.